Alhamdulillahi alladhi khalaqa khalqahu atwara wa sarrafahum kayfama sha'a izzatan wa iqtidara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Arada ma al-ibadu fa'iluhu walau asamahum lama khalafuhu walau sha'a yuti'uhu jami'an la ata'uhu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuumba kutoka kwenye awamu kwenda nyingine. Na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anachukua nyakati na kuzileta zingine matakwa yake Rabbul Izzati wal Jalal. Nashahidilia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Akilitaka jambo litakuwa, na lile ambalo hajalitaka haliwi. Nashahidilia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mbora wa viumbe. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yanalize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala. Waja wa Allah, na kuhusiani nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya, kumcha na kumwogopa Allah ndio usia bora na zawadi bora aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliohusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Waislamu watukufu, la yakhfa ala sharifi ilmikum, hakuna yoyote katika siye tuliohudhuria hapa hatambui siku ambazo tunazoziishi ni siku bora katika siku za ulimwengu. Mausiku yake ni bora katika mausiku yote ulimwengu, lakini hizo siku bora zimo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao bil amsi istaqbalnaha, siku ya jana tuliupokea huyo mwezi, na leo wakaannana nuwaddiuhu, utadhani tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu watukufu, hakuna chochote kitabaki milele, na ndio madrasa ya leo tunayoipata katika kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadhi jumatul akhira, hii ndiyo Ijumaa ya mwisho kabisa ndani ya huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi amina hadha, katika mwaka wetu huyu. Atakaodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani atachaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo liko kwake Rabbul Izzati wal Jalal katika utashi wake, makadara yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Almuslimu alhasifu alaqil, Muislamu ambaye ni mwenye busara zaidi na mwenye akili, huwa anatazama ujio na kuondoka na kuwa vimempa mafunzo mengi kabisa. Dawamul hali minal muhali, kudumu hali ni vigumu kweli kweli, lazima tu tutoke tuelekee kwingine. Hii dunia itakwisha Waislamu, na tutakuwa tumeelekea akhira. Hivyo ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuondoka kwake ni kuonesha, ni dalili tosha inaonesha kwamba hakuna kitu kitabaki katika huyu ulimwengu isipokuwa vitu vinane. Waislamu watukufu, inafahamika kwamba sisi kama sisi tumezaliwa na tunaishi na tutaondoka, na tukiondoka tutahama awamu kwenda nyingine. Tunatoka kwenye barzakh tunakwenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Huna kupitia hapo ndipo kila mtu atajua kile alichokifanya. Hapo ndipo binadamu atajua kile ambacho alichokifanya, thamani yake minal ibadat, na hivyo atajutia kwa yale ambayo aliyozembea na kutoka kuyasimamia na kuyafanya. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tukutane naye na ilhali tuna nafsi ambazo zina itikadi sahihi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hiyo siku vile ambavyo mnavyo watoto, mali havitowanufaisheni na kitu chochote isipokuwa mtu ambaye Atakuja kwa Mwenyezi Mungu na nafsi iliyokuwa na itikadi sahihi. Qalbun salim ni nafsi ambayo iko mbali na ushirikina, nafsi ambayo iko mbali na maovu, nafsi ambayo iko mbali na bid'a na khuzabalat na uvumi na vile ambavyo watu wanataka kuingiza katika dini, wala asla laha, na havina asili. Waislamu watukufu, alikuwa mmoja katika wacha Mungu, alimtazama mwanaye akamwambia, mwanangu nisikilize. Taala Allahu ya Sulma ibn Amri, mwanangu Sulma, Mwenyezi Mungu yuko mbali na matukufu, yuko mbali na mapungufu. Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali na mapungufu, Rabbul Izzati wal Jalal yuko mbali na yote ambayo watampa katika mabaya na machafu, yuko mbali nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka. Taala Allahu ya Sulma ibn Amri adhalla alhirsu anaqa rijali, na kuhakikishia mwanangu, pupa ili wadhalilisha wanamume wengi. Habi dunia tusaqu ilaika ghafwatan famal masiru dhalika illa lizawali, fanya kama dunia ukipewa yote unaimiliki wewe na vilivyomo. Famal masiru dhalika illa lizawali, mwisho wa hiyo dunia ni kipi? Ni kuondoka tu. Hivyo Waislamu, na sisi tuko duniani, kesho tutakuwa hatupo. Umar ibn Abdul Aziz alitupa mafunzo makubwa, alituambia ayuhannasu, enyi watu, ilamu annakum ma khuliqtum lilfana, tambueni ya kuwa hamkuumbwa kwa sababu ya hii dunia ambayo inaondoka. Innama khuliqtum lilbaqa, mmeumbwa kwa sababu ya kubaki milele. Wasatunqaluna min darin ila dar, mtahamishwa nyumba kwenda nyingine. Leo tuko duniani, kesho tutakuwa katika barzakh, na baada ya barzakh tutakuwa katika hisabu. Hapa katika hisabu ukitoka, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna watu watakwenda peponi na kuna watu watakwenda motoni. Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Ndugu zangu Waislamu, kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni katika miezi bora, kiongozi Sayyidu Shuhur, inaongoza miezi ambayo yote mnaifahamu, kuondoka yatosha kuwa madrasa na mawaidha makubwa. Hii dunia haitobaki Waislamu. Mwezi unatufunza si ya kwamba jamani, hakuna kitu kitabaki, labda vile vitu vinane ambavyo vilizungumzwa katika Sharhul Mumti, katika Sharhu Sunna ya Imamu al-Barbahari. Allah subhanahu wa ta'ala wa arshuhu wa kursiyuhu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na arshi yake na nafasi ambapo anawekea miguu, kisha na pepo na moto, kisha na hurul aini na nyoka za motoni na ujbu dhanabi ambacho ni kiungo kiko katika mgongo wako. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, wa hadhi dunia la tabqa ala ahadin, dunia haitobaki kwa yoyote. Hakuna mtu ambaye atabaki yeye milele. Hii dunia haiwezekani kamwe imbakize mtu, haiwezekani kamwe, lazima tuondoke. Hivyo tunajifunza kitu kikija na kikiondoka, Mwenyezi Mungu idhanan wa isharan, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria kuwa hata nyie hakuna kubaki milele. Hadhi dunia la tabqa ala ahadin wala yadumu ala hali laha shanu, dunia haitobaki kwa yoyote, hakuna mtu atabaki milele na hali yake haiwezi ikabaki moja tu, eti utakuwa na maisha mazuri tu, utakuwa na mitihani we mwenyewe tu. Hapana, kama ni mitihani walikutangulia, kama ni maisha mazuri walikutangulia wengine. Waislamu watukufu, hivyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa ishara, Ramadhani imeondoka na itakuja nyingine, lakini ikija nyingine hatujui nani ataidiriki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba yubalighuna Ramadhan, atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu watukufu, hadhi dunya zahratun haila wa ni'matun zaila wala budda min mulaqati llah. Dunia zahratun haila ni maua, dunia zahratun haila, dunia ni maua ambayo hatutayafikia, hatutamaliza, hatutachukua vyote, na pia ni neema ambayo itaondoka tu, itaondoka. La budda min mulaqati llah, hapo lazima tukutane na Mola wetu. Ibadallah, waumini watukufu, leo tunauaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, haizikubaki isipokuwa bid'ati ayyam, siku kadhaa mwezi uondoke. Nani ambaye aliweza kuwa na zat ambayo itamnufaisha? Amefunga na pamba ya safari, Ambayo hii pamba ya safari akikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema, ya Allah, mimi niliandaa hichi na kile kwa sababu yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uniridhie Rabbul Izzati wal Jalal. Waislamu, dunia tutaiacha tu, dunia hii tutawaachia wengine na wengine watawaachia wengine, na itabaki yao yenyewe, itabaki dunia yao yenyewe. Waislamu watukufu, kumbukumbu zinanijia huko kabla. Nakumbuka kulikuweko machafuko katika nchi ya Burundi hapo kabla. Waislamu watukufu, tulikuwa tunazikia nafasi kule Kamenge kule. Wallah, nikikumbuka hichi kitu kinamweka mtu apatwe na simanzi na majonzi. Huko tulipokwenda kuzika, kulikuwa Waislamu na makafiri wote walikuwa wanazikia nafasi moja mwaka wa 96, 97. Hali ilikuwa sio shwari katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu ametuwekea amani, walillahi alhamdu, na aidumishe katika nchi yetu. Ndugu zangu Waislamu, tulivyokwenda kuzika tulikuta kuna watu walichimba, walivyochimba wanataka kumstiri maiti wao kwa sababu hawakuwa Waislamu. Walivyofika kule wakagundua kuwa kuna mtu kule alishazikwa, basi wakawa hawaoni kuwa ni vyema waende tena kuchimba nafasi nyingine. Walichukua ule maiti wakamtoa ule aliyokuwa mle, walimtoa. Nakumbuka picha yake, alikuwa anaonekana na hali duni. Walikuwa wamemwekea blanketi, walikuwa wamemweka katika mrago, wakamstiri kule ndani. Walivyokuja hawa wa pili, walivyochimba wakakuwa wamekuta kule kuna maiti, wakawa hawaoni kuwa ni vyema waende wakachimbe shimo lingine. Kitu walikifanya, walimchukua ule maiti wakamchukua wao wakamweka pale, ile nafasi ilikuwepo. Tunaingia makaburini, tulikuta kwa kweli hali sio shwari, harufu kisha badilika, hali sio nzuri. Watu ikabidi na sisi tutafute pa kuchimba, tukachimba tukamstiri maiti wetu. Waislamu wakasema tuondoke, nikamwambia hapana, Mungu hajazungumza hivyo. Minha khalaqnakum wa fiha nuitukum, katika udongo tulikutoeni na ndani ya udongo tutakurudisheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na huko tutakutoeni kwa mara nyingine. Tazameni Waislamu, huyo ambaye alikuwa ametolewa mle, niliona kama alikuwa amevaa suti, kitu kama hicho, wamemwekea suti mutawadhi ya kawaida ya watu hali ya chini kama sie, amewekewa pale, kisha tayari ngozi imeshaondoka, baadhi ya nyama zimeondoka, harufu imebadilika. Nilikumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Vingapi waliviacha? Kam taraku min jannati wa uyun, vingapi waliviacha katika mabustani na mito, wa zuru'in wa maqamin karim, na maua mazuri na nafasi nyeti walikuwa wakiishi. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, hivyo ndivyo tunawarithisha watu wengine. Waislamu, mimi nahisi kuwa hamkutangulia hapa, walitangulia wengi tu, walifanya mengi, walipata vingi, lakini huenda juzi shekhe wangu alinionyesha hapa tumewazika Warundi wengi hapa. Waislamu, inatia huzuni mtu kama hajapata mawaidha ya rahil, kuondoka kwake. Hizi siku inakuja, inaondoka siku inakuja nyingine, ni mawaidha yatosha kuwa mawaidha makubwa mno ya wewe Muislamu kujua kuwa hutobaki milele. Leo uko hapa, kesho kutwa wallahi watoto wako wanaweza kuwa wanamuita dadi katika lugha zenu, dadi, haupo tena, wanakutafuta haupo. Ndio ulimwengu jinsi unavyokwenda. Makaburini kule kuna watu wamekaa, wametulia, sakatu wa manataku, wamekaa kimya, hawana uwezo wa kuzungumza. Hakuna kitu ambacho wanahitaji zaidi ya dua, zaidi ya dua. Imamu al-Kaisani ambaye ni katika maimamu wakubwa wakubwa wa ilmu tafsir, katika fani ya tafsiri, elimu ya tafsiri ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kana baina baitihi wa masjidihi maqbara, ilikuwa baina ya nyumba yake na msikiti kule ambako anapokwenda kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna makaburi katikati, anapita mle makaburini, anakwenda anamwabudu Allah msikitini na kuwasalisha Waislamu, anarudi. Anapoondoka anakwenda anainua mikono yake, anamwita Allah, Allahumma farij anhum, Allahumma Mwenyezi Mungu waondolee tatizo, wafariji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu waondolee washa, waondolee upweke, wana mengi, Mwenyezi Mungu wawekee nuru. Mwenyezi Mungu, Imamu al-Kaisani rahmatullahi alayhi, Waislamu watukufu, akienda anaomba dua, akirudi hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu farija anhum, Mwenyezi Mungu waondolee, Allahumma ighfir lahum warhamhum, Mwenyezi Mungu wasamee, wahurumie Allah, wana upweke. Mwenyezi Mungu na kuomba kwa utukufu wako waondolee kama ni yale makosa walioyafanya, Mwenyezi Mungu wasamee. Hivyo ndivyo alikuwa anazungumza Imamu al-Kaisani rahmatullahi alayhi. Waislamu watukufu, hivyo anapoondoka anakwenda msikitini anaomba dua, akirudi pia anaomba dua akifika makaburini. Siku moja akashughulishwa na dunia, siku moja akashughulishwa na mambo ambayo yalimfanya kusahau jambo la kawaida kabisa. Alipofika nyumbani kwake, akhadha nauma, akhadha ghawfata nauma liyastarih, akawa amejipumzisha ili apate usingizi. Waislamu, alivyosinzia Imamu al-Kaisani, raa fi manamihi rijalan yalbasuna thiyaban bida, akaona katika usingizi wake kuna watu wamevaa nguo nyeupe. Akauliza, man antum yarhamukumullah. Hapa ni katika ndoto zake, wakina nani nyie? Mwenyezi Mungu akuhurumieni. Akawa amejibiwa, nahnu ashabu hadhihi almaqbara, sisi ndio wenye haya makaburi. Kana Allahu yufarriju anna biduaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatufariji kwa dua yako kwa kila siku. Unapoomba dua, Mwenyezi Mungu anatufariji, anatuondolea adhabu, anatupunguzia matatizo huku, ana mengi ambayo anatupunguzia kupitia dua yako. Falamma taraktana, wakati ulitusahau, lam yati min farajillahi shay'a, lam yati min farajillahi shay, hatukupata faraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni wenzetu wameshatangulia, walikuwa wanaishi kama sisi, lakini wale ambao wanaweza kuwa walizembea, wale ambao walifarit, hawakuweza kuboresha, wallahi wanajutia. Wangeambiwa, wanachuoni wanasema mtu akifika kule kama anaambiwa chagua, tamani kitu bora ufanyiwe, angesema mimi natamani, letamanna, angetamani yauman min Ramadhana, siku moja katika siku za Ramadhani. Leo tunaziishi, tunaziona za kawaida. Waislamu, jitahidini tantahizuna hadhihi alfuras, jitahidini mshikamane na mchukue hii fursa, kwa sababu kurudia katika hii fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawe makadara yake, mashiatul khaliqil bari wa sanatuhu wa qudratullah fawqa ash-shakki wat tuhami. Ndugu zangu Waislamu, thalathu ayat taqifu bil mirsadi amama hadha alladhi usiba bintisami shabaki. Ziko aya tatu za wewe zinakutazama wewe ambaye ulidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala ukadiriki, sio kwamba ilikuwa ni ujanja wako, utasho wako, sio kwamba ilikuwa ni nguvu zako, pesa zako. Alikuchagua mimbaini alafu, katika maelfu na maelfu walio hurimu, walioziwiliwa wasifiki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu aliwaondoa wakaenda katika mahakama ya haki, wakaenda makaburini. Waislamu, Mwenyezi Mungu alikuchagua. Ziko aya tatu zinakutazama. Ibadallah, ni aya tatu zinatazama utafanya nini baada rahili shahri Ramadhana, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuondoka. Aya kwanza Mwenyezi Mungu alisema katika kitabu chake Suratu Muhammad, innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahu alhuda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, wale ambao wataweza kurejea nyuma, kurejesha imani zao nyuma, vikanyagio vyao nyuma kabisa. Walikuwa katika safa ya kwanza, wakawa hawaonekani msikitini, walikuwa wanajitolea, wakawa tena hawataki kujitolea. Maneno yao yalikuwa mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakadumisha sunna, wakamwabudu Allah mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiku uhusiano wa mke na mume ukawa umeboreka, mtu akabadilika. Kisha baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Akarudi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mlijua vyema ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unawasafisha. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya wao kubainikiwa na uongofu. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum, shetani kisha wavaa na kuwaonesha kuwa watakuwa na maisha marefu, na shetani kisha wapa mikakati wao, sio huyu mwaka, bado mingi miaka hivi. Ibilisi ndio anawafunza watu hivi, Ibilisi ndivyo anavyowaonesha watu. Waislamu ni kiumbe kibaya hichi, kitakuonesha kuwa wewe bado kabisa, bado mbichi, unakwenda na unakwenda tena, ladha ya dunia inakuwa imekita kabisa katika nafsi yako. Lakini haya yote ni mambo ambayo yanaitwa taswifi, sio mambo mazuri. Iandae siku yako ya kesho leo, iandae kesho yako siku ya leo. Hivyo ndivyo ilivyo Muislamu mzuri. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hazijahesabiwa. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, aya ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Suratu Nahli. Mwenyezi Mungu amewaambia Waislamu, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, usiwe kama wale ambao, yuko mwanamama mmoja alikuwa, wanasema katika vitabu vya tafsiri ni Joarana, wengine wakasema ni mwanamama ambaye alikuwa na kazi zake za kusokota nyuzi na kamba na kufuma. Hii ndiyo ilikuwa kazi yake. Alikuwa na kaka yake, kaka yake akawa ameuawa. Kitu alikifanya, alikasirika, akaharibu zile kazi zake, na ndiyo ilikuwa masdaru riziki, na ndiyo ilikuwa chanzo cha riziki zake, akawa ameziharibu, akalia, akatukana, akasema maneno mabaya, msimamo wake ukabadilika. Mwenyezi Mungu akanukulu hichi kisa katika kitabu chake akisema, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Waislamu mliofunga duniani, Waislamu wa South Africa, Waislamu wa Muzdalifa, Waislamu popote mliopo, Waislamu msiwi kama yule mama. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msiwi kama yule mama ambaye alikuwa na kazi zake zimeboreka, lakini alivyopata mtihani akawa ameharibu kazi zake na msimamo wa dini akaubadili. Leo Muislamu mzuri umediriki Ijumaa, leo ulisali qiyamu laili, ulisali sala ya usiku tarawih, na nayo ni qiyamu laili, ulijikurubisha kwa Allah kwa sadaka, ulikuwa karibu na Allah kwa maneno mazuri, mke wako mlifanana mkafaana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hali ya nyumba ya Muislamu ilibadilika, mavazi ya kina mama yakawa yameboreka. Ni kweli ni Waislamu siku ya leo, lakini Uislamu Ramadhani ikiondoka wakibadilika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukulu hii picha, anasema msiwi kama ule mama alitoka kwenye mstari wa haki akenda kwenye uovu. Mwenyezi Mungu akakasirishwa na jambo kama hili, akatoa amri kutoka mbinguni, mliodiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, mliodiriki siku ya leo Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, la takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, msi kama ule mama aliyokuwa na kazi zake zimeboreka, aliyokuwa na msimamo wake katika dini akaubadili msimamo kwa sababu labda ya mitihani iliyomsibu. Msiwi kama ule mama. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabin. Nakusifu Allah na kutukuza wewe ni mmoja Mola wangu, huna mshirika, Rabbul Izzati wal Jalal. Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu waumini, aya ya tatu katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja kukufunza ya kwamba hakuna kitakachodumu milele, hakuna. Mwenyezi Mungu anasema wama Muhammadun illa rasul, Muhammad si chochote isipokuwa alikuwa ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kad khalat min qablihi rusul, mitume wengi walipita kabla yake. Afa immitta au kutila inqalabtum ala aqabikum, akifa Muhammadi au akiwawa mtarejesha imani zenu nyuma, vikanyagio vyenu mtavirejesha nyuma. Mlikuwa mbele kabisa katika kutetea dini. Ishara au alama za Uislamu zikadhihirika katika nyuso zetu. Leo kila uso Una nuru, unaonekana ni uso kabisa uko katika haki, ni uso uko katika mustari, ni uso ambao unatoa nuru ya tauhidi. Waislamu, basi asionekani Muislamu baada rahili Ramadhan, baada ya kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka, asionekani anarudi katika maovu. Leo aqla'ta ni tadkhin, umeacha kuvuta sigara, achana na sigara. Uzinifu haukusikika mwezi mtukufu wa Ramadhani, achana na uzinifu, utakuweka maskini. Uzinifu ni deni unakwenda kuchukua, achana na kitu kama hicho. Waislamu, kula na kupora vya watu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuziwia, jitahidi usirudi tena, usirudi tena, usirejeshi imani yako nyuma. Mwenyezi Mungu amesema wasayajzillahu shakirin, atawashukuru na atawalipa wale ambao waliomshukuru Allah kwa kubaki katika kumtii na kudumu katika taa yake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu alikutaka ukutane naye Muislamu bora. Mwenyezi Mungu alitaka ukutane naye muumini bora, itikadi bora sahihi. Hivyo ndivyo alitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana analeta mawasimu, musim za khairi, nyakati za khairi, ili tupate kupanda daraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka hizi siku ili tufikie kuwa katika livo ya juu kabisa ndani ya istiqama, katika kunyooka na kuwa na misimamo bora. Waislamu watukufu, hivyo ndivyo alitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama wewe utaishi, utambue ni kweli mimi ameniletea hivyo, nisimame na nisibadiliki. Na pia mafunzo makubwa kabisa, mwezi mtukufu wa Ramadhani uliumbwa, ni kiumbe kama wewe, uliumbwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba nyakati, Allah alikuumba wewe, vyote aliviumba Rabbul Izzati wal Jalal. Utaondoka na wewe, ipo siku tu utawekwa katika mabega, upelekwe makaburini. Haya ni mawaidha tosha, haya ni mawaidha makubwa kwetu sisi Waislamu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, kuna lazimika sasa watu kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna haja ya watu kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna haja ya watu kukaa katika sunna. Waislamu, maisha yasije yakatubadili tukatoka katika msimamo bora tukenda katika msimamo ambao sio sahihi. Ulimwengu umebadilika, ulimwengu una mengi sana katika machafu. Yote haya yananasibishwa katika dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matapeli wamekuwa wengi, wanadai ya kuwa haya tumeambiwa na Allah na mtume wake. Waongo wamekuwa wengi na wazushi hivyo hivyo wamekuwa wengi. Tufahamu ya kuwa sisi tuna haki ya kufata kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia ufahamu wa maswahaba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo ilivyo. Tufahamu ya kuwa tutaondoka, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza umri wetu, atatuuliza ujana wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza mali tuliyoipata, randi 100 au 200 ulioingiza, wallahi atakuuliza uliitoa wapi na ukaitumia vipi. Kisha la nne kabisa atatuuliza elimu uliyoipata, elimu uliyoipata, elimu uliyoipata uliitumia vipi? Uliwasomesha wengine? Ulikaa kwenye darsa ukawakumbusha wengine? Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Hivyo Waislamu tutambue ya kuwa hatuna uwezo wa kukaa milele, lazima twende makaburini. Tukienda makaburini tutatoka huko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupeleka katika uwanja. Hapo katika uwanja utapimiwa amali zako, zikiwa nzuri utakwenda peponi, na zikiwa mbaya, Mwenyezi Mungu atukinge, hapo ndipo utakwenda motoni. Daud alayhi salam katika kutubul muarrikhina kama Bidaya wa Nihaya, alikaa akawaweka wake zake katika ua mmoja, ua mkubwa kweli kweli. Alioa wanawake wengi Mtume Daud alayhi salam. Alipoweka wanawake, wakana rajulan ghayuran, alikuwa na wivu, na ni kitu ambacho kinasifika katika dini, si makosa kuwa na wivu kwa familia yako. Tayari Daud alikuwa katika shughuli zake, akakutana Kuna mtu aliingia pale, mwanamume ametulia, kuna mtu yuko pale uani ametulia. Mke wake akawa ametoka katika wake zake, akatazama uani. Alipotazama uani akaona kuna mwanamume, akamwambia, nani amemuingiza huyu? Wallahi la tuftananna bikum alyawma bidauda, na kuhakikishieni leo mtamjua Daudi ni nani. Kila mwanamke alivyotoka akajifungia ndani, akaufunga mlango wake. Alivyofunga mlango wake, Waislamu watukufu, tayari Daudi alivyoingia Mtume Daud alayhi salam, akawa amemuona ule jamaa. Alivyomuona ule jamaa, kitu ambacho alikifanya akataka kuchukua upanga wake. Ghayur, ana wivu. Alivyotaka kuchukua upanga wake akamuuliza, nani wewe? Kakasirika Mtume wa Allah, nani wewe? Mtume wa Allah akajibu akisema, Mtume wa Allah anamuuliza huyu, nani wewe mpaka umeingia kwangu? Akajibu akisema, ana alladhi la yasta'dhinu ahadan, la asta'dhinu ahadan wala yamtani anni almuluku, mimi ndiyo yule ambaye haombagi ruhusa na wafalme huwaga waniziwi. Daudi akarejesha upanga vizuri, akaanza kuzungumza naye kwa sababu alimjua ni malakul mauti. Kul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum thumma ila rabbikum turjaun, atakufisheni malakul mauti ambaye yeye amewekewa kazi yake ni kuzichukua nafsi za binadamu. Thumma ila rabbikum turjaun, kisha kwa Mola wenu mtarejea. Na mtazame jinsi Mwenyezi Mungu amezungumza maneno mazuri, ila rabbikum, ila rabbikum turjaun. Tazameni ani maneno ya lugha ya Kiarabu Waislamu ukisikia nasisimua, ila rabbikum turjaun, maneno ambayo yana regle fulani, utarudia tu kwa Allah, mwanzo na mwisho ni kwake. Ila rabbikum jarun wa majrurun fi mahali khabar muqaddam wal jumla fi mahali mubtada muakhar, jumla inakuja katika nafasi mubtada muakhar. Qaddama almahmula ala almawdu' wa qaddama almusnad ala almusnad ilayhi wa qaddama alkhabar ala almubtada bilughati almanatiqati au alnuhati au albalaghiyin hatta yadkhula alkhawfu fi alqulubi min alkhiyana. Huyu uslubu wa lugha ya Kiarabu sisi unatufunza watu wajawe na hofu wasije wakafanya khiana. Usithubutu kutoka nje ya ndoa yako Abdallah, eti Ramadhani imeondoka. Usithubutu kuwaponda watu eti Ramadhani imeondoka. Usithubutu kukatikiza sadaka zako eti Ramadhani imeondoka. Usithubutu kubadili upendo wako uliokuwa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani eti Ramadhani imeondoka. Ramadhani ni madrasa ambayo yanatufunza sisi kudumu katika haki, kudumu katika njia sahihi, kudumu katika hali ibada ambazo tulizokuwa nazo hata baada ya huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa umeondoka. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawm aljum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت فتنة قوم فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا صدقاتنا. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت لك الملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق وكلامك حق والنبي محمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة آتية لا ريب فيها. اللهم لك أسلمنا، اللهم لك أسلمنا Wa ilaika hakamna wa bika khasamna wallahumma laka aslamna wa ilaika hakamna faghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma innal yahuda qad taghaw wa baghaw afsadu albilad safaku dima al-abriya qatalu al-atfal ar-rudda dhabbahu an-nisaa ath-thakala. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Zalzil al-ardha min tahti aqdamihim. Zalzil al-ardha min tahti aqdamihim. Allahumma arina ajaibaka wa qudrataka alayhim ya qawi ya aziz. Allahumma arina ajaibaka wa qudrataka alayhim ya qawi ya aziz. Allahumma inna lana fi jawfi al-maqabir aba'an wa ummahat wa jiranan wa ikhwat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat. Allahumma anis fi tilka al-biqa'i wa shatahum warham umma tahta thara qurbatahum warhamna Allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi warhamna Allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi warhamna Allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi. Amin. Amin.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.